Kubwa zaidi ambalo kwamba Waislamu tunataka tujirekebishe nalo ni hili swala la familia. Sisi katika mwaka mpya huu tuamue tutarekebisha familia yetu, tutakaa nao vizuri. Wajua wengi katika wanaume ukisha kuoa huwa masala yule mwanamke umemweka ni kama mbochi. Ukishamuoa yule mwanamke ni mbochi. Hata ukamwita honey, darling, baby, sweet, sijui nini, lakini ni mbochi. Kwa sababu baada ya kumwoa hakuna tena hata siku moja utakuwa unampigia simu umwambie nakumisi. Hakuna hata siku moja mke wangu njoo tukae, kuna mambo fulani yamenigonga akili, nataka tushauriane, tutafikiana vipi. Wewe ukiingia nyumbani uko chumbani, mke uko sitting room. Wewe ukiingia nyumbani, yani huna time ya kukaa na mke wako kuzungumza, kumuonesha wampenda, kumuonesha wamjali, kumuonesha umemtamani. Mchana mzima mimi nimeshinda kazini mke wangu. Kwa hiyo hijra yetu sisi tugureni katika yale tabia mbaya ambayo kwamba tulikuwa nazo. Wewe ukiingia nyumbani kwako kama simba ni tabia mbaya. Ingia nyumbani kama mume kipenzi wa yule uliomwingilia. Na mwanamke ni yule yule anapenda tu kuambiwa maneno mazuri. Wewe huna hata gari, lakini mwambie mke wangu, wallahi mwaka mpya huu umetuingilia, lakini ningekuwa na gari ama ningekuwa na pesa tungeenda Mombasa kidogo tukasherehekea. Ningekuwa na pesa mwaka mpya huu ningekufanyia kitu fulani. Ningekufanyia kitu fulani. Yaani mwambie ile maneno mazuri mpaka yule mwanamke aone kweli wewe wamjali, wamthamini, wampenda. Mmoja aliulizwa katika vijana, babako, mamako ampenda babako? Sema ndio, mamangu anao mapenzi kwa baba. Akamwambia umejuaje? Umesikia akimwambia I love you? Akamwambia amwambia I love you. Na ulijuaje sasa kama ana mapenzi kwa babako? Akamwambia mamangu kila kitu kizuri huwa mwambia baba. Yule mtoto amwambia yule bwana, mamangu kila kitu kizuri huwa amwambia nani? Hata kama ni chakula kimepikwa, utaona hiki ni special kimewekwa kando cha nani? Cha baba. Yule kijana ndiye akajua kwamba mamake yumpenda. Kwa hivyo mimi na wewe Waislamu, kama hatuna uwezo wa kuzishika akili za wake zetu, tutakushika akili ya nani? Ikiwa yule mwanamke hutomfanya akuone wewe ndiyo mtu wa thamani kwake yeye, watakumfanya nani kwako mtu wa thamani? Ingia nyumbani, salimia, salamu alaikum, watoto wakusalimie, wakuhagi, wakushumu. Kisha ingia zako chumbani, mwite mke wako, muhagi kule chumbani, usimwage sisi kurombana. Muhagi kule chumbani, umpe mabusu mingi sana. Muoneshe bwana, nakutamani sana mke wangu, nilikuwa natamani time ifike. Nilikuwa natamani time ifike bwana, mchana mzima nimeshinda kazini mimi. Yaani unajaribu kumuongelesha kaula mengine, maneno matamu, maneno mazuri. Angalau huna pesa lakini uwe na maneno mazuri. Na ujue majukumu yako wewe kama baba kwa familia yako. Leo baba yuko wewe, mwanamke ambaye anafanya kazi lazima kusaidie majukumu. Imetokea wapi? Yaani tena maganyana hasa, mimi nalipa nyumba, wewe utalipa school fees. Mimi nanunua unga, wewe utanunua sukari. Sasa yule mwanamke atakuwa anampenda wewe. Ikiwa umekubali mke wako afanye kazi, afanye kazi, anachopata ni chake. Akiamua kukununulia kanzu, kofia, tai ni hiari yake. Lakini usimpangie majukumu. Tena asipofanya majukumu wewe baba utakasirika kweli. Mbona huyu bwana hataki kunisaidia maisha? Hataki kusaidia maisha shafai. Yaani wewe umeweka kwenye akili yako usiposaidiwa na mke wako huwezi kufanya chochote. Hakuna sababu hizo. Yule mwanamke akupikia wewe wamlipa. Yule mwanamke akufilia wamlipa. Yule mwanamke akakufanya ile huduma tu ya kitandani mpaka ukajiona mwili umekuwa mwepesi. Wampa nini? Hata shukurani usemi. Ikizidi utazunguka pande wa pili ulale ungorote. Yule mwanamama akaa kwa kuangalia. Wallahi wanawake wana mapenzi makubwa kwa waume zao, lakini sisi wanaume ndio watu wa kupendwa. Hatujitambui kabisa. Wewe kutoka nje utaonekana una furaha, unacheka, lakini ukiingia nyumbani unaonekana mtu mwingine kabisa. Kwa nini tuwe na tabia hizo Waislamu? Kwa hivyo katika kugura kwetu mwaka mpya tugureni katika familia zetu. Vile tulikuwa tunawapeleka vibaya, tuwapelekeni vizuri, ili mwanamke asikie raha, Ili mwanamke aone najali, mume wangu anijali, mume wangu anithamini, bwana, kazi unaofanya unachopata ni chako, mimi nitasimama kama mimi, nyumba nitalipa, school fees nitalipa, kila kitu nitafanya. La kushangaza, mwanamume atakwambia mke wangu leo nina huzuni. Nini? Mshahara kupunguzwa. Ulipoongezwa bwana kusema. Wewe unataka kujua wewe mwanamke utaambiwa siku ile mshahara umeshukishwa, ndio utaambiwa mke wangu leo mshahara umeshukishiwa. Ulipopandishiwa ulimwambia mke wako? Haukusema. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuweze kuifuata na atuoneshe batili tuweze kuepuka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.